Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi ndo jina la simulizi hii mpya iliyotungwa na mtunzi Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwa WhatsApp namba 0712 16 28 40. Lakini pia Facebook page anapatikana kwa jina la Jembe Story 255, Instagram Jembe Story 255. Ninaye alichoelekezwa na ile sauti iliyokuwa ikimjia mara kwa mara wakati akiwa njiani. Falu alikuwa na mawazo mengi sana, na hasa alikuwa akiitafuta sababu ya kwa nini aende kwa mjomba wake katika hicho kijiji. Alipokuwa amefika kati kati ya mti mmoja mkubwa uliokuwepo pembezoni mwa njia aliyokuwa anapita, upepo mkali sana ulivuma ghafla tu, hali ambayo ilimfanya aingiwe na hofu sana kijana Falu. Mapigo yake ya moyo alianza kujisikia vibaya na kujikuta akiingiwa na hofu sana. Na kwa vile alikuwa amezoea kuwa na Falu pale sokoni, alijikuta akikosa amani Eli. Hivyo akaamua kufunga soko ili aende akamjulie hali nyumbani Falu. Alipofika nyumbani, Eli alimkuta mama yake jikoni akiwa anapika. Mama alipomuona alibaki anashangaa tu, kitendo ambacho kilimpa wasiwasi sana Eli. Mama, mbona unaniangalia sana, kulikoni? Aliongea huku amepagawa. Kutokana na majibu yale, Eli hata mama yake alishtuka. Mwanangu, hapana, sijamuona mimi Falu nyumbani. Eli aliposikia hivyo, alikimbia na kwenda kumwangalia ndani Falu. Hakukuta kitu. Alipofika ndani, Eli alijikuta nguvu zikimuishia, maana alichokiona hakufikiria kama angekutana nacho. Mama, mama, mama! Nini mwanangu? Njoo uone mama, Falu ameondoka, maana hata nguo zake hazipo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Sidhani mwanangu, mamake Eli akajibu. Eli alikuwa na wakati mgumu sana. Alijitahidi sana kutoka huku na kule kuuliza kama watu watakuwa wamemuona, lakini hakufanikisha. Lakini baadaye, baada ya kurudi huku akili yake ikiwa imetulia, aliona karatasi ikiwa imeanguka chini. Karatasi ile ilimshtua sana Eli, hivyo akaamua kuiokota ili ajue nini kilichoandikwa. Alipoishika alikutana na maneno haya: Rafiki yangu, najua utakuwa na wakati mgumu baada ya kuyasoma haya, kama mimi nilivyokuwa na wakati mgumu. Lakini sasa sina jinsi, maana inabidi yafanyike ili maisha yaendelee. Rafiki yako nimeondoka na kumfanya apige kelele mpaka mamake alisikia na kuja kwa haraka sana ili ajue kulikoni kilichomkuta Eli. Lakini mamake Eli alipofika, alimkuta Eli akiwa ameshika karatasi ile mkononi. Eli akampa karatasi hiyo mama yake asome. Maneno yale yalimsikitisha sana na aliona namna mwanae alivyokuwa akiumia.
Na baadaye aliondoka na kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Wakati Falu akiwa anatembea huku akiwa na mawazo mengi sana, mawazo yaliyoambatana na huzuni, ghafla alisikia sauti ya mtu akicheka, na alipogeuka nyuma Falu alikutana uso kwa uso na mjomba wake. Mpwa wangu, karibu sana, aliongea. Wakati wakiwa wanajibizana Falu na mjomba wake, huku wakiwa wanatembea, Falu alikuwa akijaribu kuchunguza pembezoni mwa njia. Ghafla Falu aliona kama kuna watu wamekaa pembezoni mwa njia hiyo wakiwa wamejificha, na mbaya zaidi alimfananisha na mtu mmoja aliyekuwa miongoni mwa watu wale waliomkamata siku ile, kitu ambacho kilimshtua sana Falu, na akajikuta anashindwa kujizuia, na mwishowe ilibidi amuulize mjomba. Mjomba, mbona kama naona kuna watu wamejificha pembezoni mwa hii njia? Ni wakina nani? Swali hilo lilimfanya mjomba wake ashtuke sana na akajikuta anashindwa kujibu, na badala yake alisema, mimi sijui. Mimi sijaja nao. Kwanza wako wapi? Aliongea mjomba wake Falu. Majibu ya kubabaisha ya mjomba wake Falu yalimfanya Falu awe na wasiwasi sana, na akaanza kuwa makini sasa na mjomba wake. Wakati mjomba anaongea hayo, kutokana na wasiwasi wa Falu, mjomba huyo alijikuta akipiga kipenga, na bila kupoteza muda walitokea watu wengi sana. Tena watu hao walitokea ni wa ajabu kweli kweli katika eneo hilo. Mjomba, hii nayo ni nini sasa mjomba? Falu aliuliza. Mjomba aliishia kumtazama tu Falu, na bila kupoteza muda wakapotea ghafla katika eneo hilo. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi,